Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadar Rasulullah nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbo Online TV, siku ya leo tunawaletea darasa muhimu sana, darasa ambalo hutakiwi likupite wala hutakiwi ulikose. Na leo tunawaletea majina matano ya Allah ambalo mja kama akatumia na kumuomba kwa majina hayo, wallahi ladhimu Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana. Pengine huenda ndani ya siku 7, yani kabla siku 7, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa majibu kutokana na yale ambayo kwamba wewe umemuomba. Ndio maana nikasema darasa hili ni muhimu, ni kulisikiliza mpaka mwanzo mpaka mwisho na kuyafahamu majina hayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuyachukua na uweze kuyafanyia kazi. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika yale maombi yako, katika yale makusudio yako, Allah akakufanyia sahali katika hilo. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa na akatwambia walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina yake mazuri, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'u biha, tukaambiwa tumuombe kwa majina hayo ya Allah, majina 99. Na leo katika hayo 99 tumeyachagua matano. Sina maana kwamba majina mengine mtu kama akiomba nayo labda hapana, hapana, au akiomba majina mengine hawezi kujibiwa, la, ila haya tumeyachagua kwa uzito wake, haya tumeyachagua kwa maana yake ni mazito, ni mazito sana. Kwa hiyo mja kama akitumia haya na akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali katika uombaji wake huo. Na kabla sijaenda kuyataja majina haya, niwakumbushe tena ndugu zangu, tulitangaziana siku za nyuma zilizopita kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 12 tutakuwa na dua adhim sana, dua kubwa kabisa, kwanza ya kufunga mwaka, lakini pili ya kuwafanyia ndugu zetu, jamaa zetu wale ambao wenye shida na matatizo mbalimbali. Na tumeainisha karibu mambo 10, ni dua ya Yasin. Tumeainisha karibu mambo 10. Sina haja kuyarejea hapa, ukiangalia katika video za nyuma utayaona tulioainisha yale. Dua ambayo inamgusa mwenye dhiki ya maisha, dua ambayo inamgusa mwenye maradhi, dua ambayo inamgusa kwa mtu ambaye mwenye kesi, dua ambayo inamgusa kwa mtu ambaye mwenye mashaitani, dua ambayo inamgusa kwa mtu aliyedhulumiwa, dua ambayo inamgusa kwa mtu mwenye madeni, kadhalika na kadhalika, anaingia. Na mpaka leo nafasi zilizobakia ni nafasi 6 tu. Ina maana alihitaji watu 100, na katika hao 100 kuna wale ndugu zetu ambao kila wiki mara nyingi huwa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya mayatima, wale tayari tumewaingiza moja kwa moja katika dua hiyo. Kwa hiyo nafasi ambazo zimesalia ni nafasi 6. Kwa hiyo ukitaka kushiriki na wewe basi utapiga simu namba unazoziona hapo hizo ili uweze kushiriki, au upewe utaratibu gani unaweza ukashiriki dua hiyo. Bado nafasi 6 na siku yenyewe ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 ndio dua hii inakwenda kufanyika. Ni kubwa sana, ni adhimu sana, ambao kila mwaka huwa tunaifanya hii dua kila mwaka, na Allah akijalia inshallah tukipata la kichinjo itakuwa ni bora sana. Kama atapatikana mtu mmoja atasema hapana, mimi nitakitoa kichinjo, itakuwa bora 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 sana. Tuje katika mada yetu ya leo sasa. Leo tunakusudia tuzungumzie majina matano ambayo haya ukimwomba kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakupa kwa kile ambacho wewe umekiomba, tena ndani ya siku 7 Allah anakupa. Bismillah, na imani usichukua peni, usichukua karatasi ili kuanza kuyaandika majina hayo.
Jina la kwanza kabisa, jina la kwanza kabisa, jina la kwanza kabisa ya Hayyu, ya Hayyu, ya Hayyu ndo la kwanza, au Alhayyu, Alhayyu ndo jina la kwanza. Jina la pili Alqayyum, Alqayyum bimaana hii ya Hayyu utalisoma mara 100 na Alqayyum utalisoma mara 100, lakini usomaji wake utaanza na ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu. Utaunganisha ili ya Hayyu ya Qayyum, utafanya kwa pamoja, utasoma mara 100, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Lakini kabla hujaanza kuyataja majina haya, anza na istighfari, astaghfirullah, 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 au astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, mara 100. Baada ya hapo ndio utakwenda ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Lakini kabla ya kuyasoma unatanguliza nia yako, unakusudia nini, unahitaji nini kwa Allah, alafu ndio unaanza kutaja ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum mara 100. Ukimaliza ya Hayyu ya Qayyum mara 100, utakwenda kulitaja jina la Allah hili Al-Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, nalo mara 100. La tatu hilo. Baada ya hapo utakwenda kulitaja jina la nne ambalo tumekusudia kuyakusudia majina matano. La kwanza ni ya Hayyu, ya pili ya Qayyum, la tatu ya Jabbar au Al-Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar mara 100. Baada ya hapo utakwenda kulitaja jina la nne, jina la nne ambalo utatumia ya Matin, ya Matin, ya Matin, ya Matin, ya Matin, ya Matin, nalo utalitaja jina hili mara 100. Ya Hayyu ya Qayyum unaunganisha haya mawili kwa mara 100. Aljabaru au ya Jabaru inakuwa peke yake mara 100. Alafu ya Matin, ya Matin, ya Matin, ya Matin mara ngapi? Mara 100. Ushapata majina mangapi hapo? Majina manne. Majina haya anayokuambia, kama utaomba kilillahi ukakusudia kile ambacho ulichokusudia, wallahi Allah anakupa haraka sana. La nne hilo. Twende katika jina la tano na la mwisho. Ushasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ukimaliza hapo kasema ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar mara 100. Alafu ya Matin, ya Matin, ya Matin mara 100. La mwisho kabisa, la mwisho kabisa As-Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad mara 100. Ya Hayyu ya Qayyum mawili, ya Jabbar la tatu, ya Matin la nne na la tano ya Samad, ya Samad, ya Samad. Haya majina matano ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa haja, kwa shida yoyote, Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana. Naweza nikasema anaweza akakupa majibu pengine kabla ya siku 7. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anajibu maombi yako ambayo unamuomba. Yatumie majina haya inshallah. Nenda kamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika yale ambayo unayemuomba. Lakini nataka nikuhusie kitu kimoja hapo. Nimesema ya kwanza utaistighfari mara 100, yani astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada hapo ndio utakusudia nia yako, alafu utakusudia haya majina. Lakini nikuombe kitu kimoja, unapomaliza kuyataja majina haya, maliza na kumswalia Mtume Muhammad mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa fanya hivyo mara 100. Ila kama haujui kuyasoma, ila kama haujui utaratibu huu, unaweza ukachukua hii video ukampa mtu anayefahamu akakufanyia. Si lazima ufanye wewe mwenyewe. Hata kama utamwambia mtu nifanyie, anaweza akakufanyia. Na si lazima mtu huyo uwe naye pale pale, hata kama atakuwa mtu wa mbali anaweza akakufanyia, lakini kwa nia akukusudie wewe dua hiyo, akudhamirie wewe dua hiyo, anaweza akakufanyia kwa kutumia majina haya matano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kama mara ya kwanza kuangalia video zetu, usisahau kusubscribe, acha komenti yako na usiache kulike inshallah, ili tuone wangapi ambao wanafuatilia Darsa zetu hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.